Wakulima wa wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma wameanzisha shamba la kilimo cha zao la zabibu lenye ukubwa wa ekari 300 kwa lengo la kukidhi mahitaji ya soko la zao hilo na kuwezesha eneo hilo kuwa na zao maalumu la biashara. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino Bwana Daudi Mayeji wakati alipokuwa akiongea na ITV, ambapo amesema hatua hiyo itawezesha wakulima wilayani humo kuwa na uhakika wa kipato.
Bado wetu wanahitaji kupata elimu ya kilimo, ya uzalishaji, kwa maana ya agronomy package, ili waweze kuhudumia mashamba yao, kwa sababu watumishi wa ugani wana role ya kuwawezesha, yani kujengea uwezo wakulima ili waweze kutumia ule utaalamu katika kuzalisha. Sasa bado tuna changamoto hiyo.
Hizo hekari 300 tumefanya kama ni phase ya kwanza, na tunategemea baadaye tutaongeza zaidi ya 300. Tuna lengo la kufanya shamba hilo lifikie angalau hadi hekari 1000.
Zaidi ya watu 300 ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wamevamia makao makuu ya chama hicho na kurudisha fomu kutokana na kutoridhishwa na maamuzi ya ngazi ya juu ya chama hicho kumwengua mgombea wao ambaye ameshinda katika kura za maoni. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Wananchi hao wanapinga kuondolewa kwa Bwana Juma Mkenga ambaye amepata kura 703 dhidi ya mpinzani wake Bwana Fortunatus Mangwela ambaye amepata kura 512 katika nafasi ya udiwani katika kata ya Miburani.
Moja mwezi wa 8 tumepiga kura, na kura tulizopiga mheshimiwa walikuwa waheshimiwa sita katika nafasi ya udiwani. Mheshimiwa Juma Mkenga amepata kura 703. Fortunatus Mangwela amepata kura 518. Cha kushangaza, katibu wa wilaya pamoja na mwenyekiti wa wilaya wao ndo wameidhinisha kwamba Mangwela arudishwe jina lake. Sasa kulikuwa hakuna haja ya sisi kuletewa kura za maoni kwa wanachama wapige kura. Wangechagua wao wenyewe wakatuletea, bana mtu wetu tumemchagua ni huyu hapa.
Jibu tuhuma hizo, mkurugenzi wa propaganda na siasa wa CCM Bwana Tambo Hiza amewataka wananchi hao kufuata utaratibu wa chama hicho wa kuwasilisha malalamiko kuliko kuvamia ofisi kama walivyofanya.
Utaratibu wa chama wa kura za maoni unafahamika, taratibu za kulalamika ndani ya chama zinafahamika. Kama wanachama wameona walalamike kutokuridhishwa kwao na mambo yaliyojitokeza, hayo ni mambo ambayo watu wa ngazi mbalimbali zinazohusika kulingana na wale watu wanaolalamika watapaswa kukaa chini na kuweza kuangalia hali hiyo na kuweza kuitolea maamuzi.
Ambavyo kuona hizo ni baadhi ya kadi tulizorudishwa na wanachama wakilazimisha kupatikana kwa mtu ambaye wao wanaamini kwamba ndo ameshinda. Nikiripoti kutoka katika mgogoro huu, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Watu 68 wamekufa na zaidi ya 500 wamejeruhiwa kutokana na ajali za barabarani zilizotokea mkoani Kigoma tangu mwaka 2008 hadi hivi sasa. Kutoka Kigoma, mwandishi wetu Deogratias Nsokolo anaripoti zaidi.
Akitoa taarifa katika uzinduzi wa wiki ya usalama barabarani, mwenyekiti wa kamati ya mkoa Dr. Silas Randa amesema katika kukabiliana na wimbi la ajali, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wake wameweka mikakati kadhaa ikiwa ni pamoja na ukaguzi wa mara kwa mara wa magari na askari husindikiza mabasi makubwa yanayofanya safari za kutoka nje ya mkoa wa Kigoma. Akizungumza baada ya kupokea maandamano na kukagua mabanda ya maonesho, mkuu wa wilaya ya Kigoma John Mongella ametaka jeshi la polisi kutoa elimu kwa waendesha pikipiki ambao wameongeza idadi ya ajali tangu usafiri huo ulipoanza kubeba abiria.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ajali za barabarani ni kero na hatari kubwa katika maendeleo ya nchi yetu, ni kama vile yalivyo maradhi ya ukimwi. Wananchi wengi wamekuwa wakipoteza maisha na mali zao na wengine kupata vilema vya kudumu. Mifano haya ya kukumbukwa ni ajali ya mabasi ya abiria Zilizotokea Singida, Tanga, Tabora, Morogoro, Mbeya, Kondoa, Dodoma na Pwani.
Ningetoa rai kwa waendesha pikipiki mkoa wa Kigoma, tusigeuke kuwa kama miji mingine, kwa sababu sasa hivi ukienda kwenye miji mikubwa mingine kama Dar es Salaam, katika manispaa zote Temeke, Ilala na Kinondoni, katika hospitali zao wameweka wodi maalumu za wapanda pikipiki.
Kwa upande wao, madereva wamesema sehemu kubwa ya ajali zinazotokea zinasababishwa na uzembe wa madereva na kutozingatiwa kwa sheria za usalama barabarani.
Wakubwa wengi sio madereva, tunakuta mtu mwenyewe anaweza akaja hapa kukodi pikipiki, anataka aendeshe mwenyewe, sio dereva wala nini, kisa hela yake tu ile pale bana, anamkabidhi dereva wa pikipiki pale, yeye anachukua pikipiki anapanda ondoka, na ndio unakuta ajali nyingi hizo unaona zinatokea.
Yaani ni kikubwa kwanza, wanatembea ni mwendo wa kasi, afu pikipiki hawajui. Cha msingi inatakiwa waingie chuoni, yani wajifunze jinsi ya kuendesha pikipiki, kwa sababu unakuta pikipiki moja anabeba watu watatu, waendeshaji wenyewe hawajui pikipiki.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi ni Deogratias Nsokolo wa ITV.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Amani Abeid Karume amewataka wafanya biashara kuwa waaminifu na wakweli katika kuwahudumia wananchi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Abeid Karume ametoa wito huo katika salamu zake za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wananchi wa Zanzibar, ambao amesema ni vizuri katika mwezi huu kama dini inavyozitaka watu kuwa na umoja na upendo, hivyo amewasihi wafanyabiashara kutouza vitu vibovu na kuwa wenye huruma. Aidha, ameendelea kuwasihi wananchi umuhimu wa kuendeleza amani na utulivu ambao hivi sasa wamebarikiwa kwa wananchi wa Zanzibar.
Na tafsiri ni kuwa saumu ni ngao ya kujikinga na maovu yote, kwa mfano kudhulumu, kuiba, kutoa maneno machafu na yasiyofaa, kudanganya na kadhalika. Wananchi, kuhusu manufaa ya Ramadhani, tunafundishwa kuwa mwezi huo umegawika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kumi la rehma, la pili ni kumi la kufutiwa dhambi, na sehemu ya tatu ni kumi la kinga ya moto wa Jahannam.
Salamu hizi za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Amani Abeid Karume za mwezi mtukufu Ramadhani ambazo zinaashiria umoja, amani na upendo zitasaidia sana na wananchi wana imani kabisa zitawafanya wafanya biashara wa Zanzibar kupunguza bei zao na kuwasaidia wananchi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kiripoti kutoka hapa viwanja vya Ikulu Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Serikali imesema asilimia kubwa ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam hawafanyi kazi kwa ufanisi na kuleta tija kutokana na kutumia muda mwingi katika foleni zinazosababishwa na msongamano mkubwa wa magari. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akizungumza na wakazi wa manispaa ya Kinondoni wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Mburahati, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana William Lukuvi amesema serikali katika mwaka huu wa fedha inalenga kuondoa tatizo la msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam kwa kuboresha barabara za ndani za wilaya kwa kiwango cha lami ili kuwawezesha wananchi kuwahi katika shughuli za maendeleo.
Fedha hizi ni nyingi sana, hizi mlizoamua kuzitumia zinaenda barabarani, na naamini na makontrakta hapa watafanya kazi nzuri, sio baada ya miaka mitatu tena tunaona shimo. Bwana Singh, miaka mitatu tukiona shimo sisi na wewe lazima barabara na zenyewe zitengenezwe vizuri.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Bwana Raphael Ndunguru amesema ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 1.8 kwa kiwango cha lami nzito unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.69 na kusisitiza manispaa ya Kinondoni imetenga zaidi ya shilingi bilioni 4.4 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za ndani ili kupunguza msongamano wa magari katika barabara za wilaya hiyo.
Sasa katika barabara hizo basi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mwaka huu wa fedha 2010 na 2011 manispaa pia imetenga kiasi cha shilingi bilioni 4.4, hii ni asilimia 25.7 kwenye bajeti yake kwa ajili ya kujenga barabara katika maeneo mbalimbali katika manispaa yetu.
Unakuja kuifanya uzinduzi wake kwa niaba yake yeye mwenyewe, ilikuwa ni ahadi yake binafsi, haikuwa katika ilani yetu Chama cha Mapinduzi.
Ilikuwa ni ahadi yake. Angeliweza kubeba ule mzigo ambao alipewa na chama chake, lakini akaiongeza katika ahadi zake. Sisi watu wa Kinondoni tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Viongozi wa madhehebu ya Kikristo mkoani Tanga wamewataka waumini wao kuacha kuchagua viongozi mafisadi katika uchaguzi mkuu ujao wa rais na wabunge kwa sababu wameshindwa kuwasaidia wananchi katika mchakato wa kuwaletea maendeleo yao. Mwanahabari wetu William Mngazija anaripoti kutoka Tanga.
Zungumza katika hafla fupi ya uzinduzi wa mradi wa maendeleo ya wananchi ikiwemo maji iliyojengwa na Kanisa Katoliki wilayani Korogwe na kuhudhuriwa na viongozi wa madhehebu tofauti na wale wa serikali. Viongozi hao wamesema wakati umefika sasa wa kuvunja ukimya, hasa kipindi hiki cha Watanzania wanatarajiwa kuchagua viongozi wao.
Za rushwa, lakini pia hatuwezi kuwa na uhakika zaidi sana katika sisi kama kanisa, kwa sababu hali hizo zinafanyika kisiri sana. Cha msingi na cha muhimu sana ni watu kujua wajibu wao na watu kujua wawachague watu gani.
Hata hivyo, akielezea adha ya maji inayowakabili wananchi wa wilaya ya Korogwe, mwenyekiti wa Kanisa Katoliki parokia ya Manundu wilayani Korogwe, Bwana Martin Kamota, amesema baadhi ya wakazi wa wilaya hiyo hawana huduma ya maji tangu mwaka 1985 na kwamba wanategemea zaidi kutumia maji ya mvua wakati inaponyesha.
La maji kama ulivyouliza, ni kweli kwamba baada ya sisi kuhangaika sana na matatizo ya maji hapa, kwa sababu naweza nikasema kwamba hii parokia toka ifunguliwe bomba la serikali halijatoa maji hata siku moja.
William Mngazija, ITV.
Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo, tutaletea habari za biashara. Zifuatazo ni habari za biashara. Ziara ya Rais Jakaya Kikwete nje ya nchi imewezesha kupatikana mwekezaji kutoka kampuni ya Askinos Chocolate ya Marekani kuja kununua kokoa ya kijiji cha Tenende wilayani Kyela mkoani Mbeya. Mkurugenzi wa uhamasishaji wa kituo cha uwekezaji Bwana Raymond Bilinyi amesema kazi imebaki kwa wanavijiji kuhakikisha kuwa uzalishaji unakuwa kwa wingi na kwa ubora.
Watatumia hizo kokoa kama ndio malighafi ya kutengenezea chocolate. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba hizo chocolate zitakazokuwa zinatengenezwa zitakuwa branded kwa jina la Tanzania na hasa wakulima wa kule Kyela.
Would be Kujengana. And Kujengana to us is very important. And it works both ways. So we want to be a part of building up the community in Tenende and ultimately the community of Tanzania. And we expect to leave this country built up ourselves.
Wafanyabiashara 3347 kati ya 4339 sawa na asilimia 79 ya wafanyabiashara wanaotakiwa kuwepo kwenye soko la Machinga Complex wameshakabidhiwa mikataba yao licha ya kwamba hawajaweka bidhaa sokoni hapo na kufanya vizimba vingi kubaki vitupu. Muda uliotolewa na uongozi wa jiji la Dar es Salaam kwa wafanyabiashara kuingia kwenye soko hilo umeisha, huku wafanyabiashara wachache ambao tayari wapo kwenye jengo hilo wakilalamika.
Nikaizungumzia katika eneo hili ni kwamba bado baadhi ya watu wengi wanasema kwamba wako mtaani kwa ajili ya kutafuta mitaji, kwa hiyo mabanda mengi yamefungwa. Na kinachotokea ni kwamba baadhi ya watu ambao wamefunga mabanda yao wanajitokeza watu wengine kuja kufunga tena makufuli ya pili na kuvunja maeneo. Kwa hiyo muhusika anapokuja anakuta eneo lake limevunjwa, na anaporudi kwenye uongozi anaambiwa ngoja tushughulikie tatizo.
Sasa walemavu inatakiwa kweli wawe makini, waangalie hali halisi ya mlemavu, sio hali halisi ya maisha yao, ya kuboresha maisha yao kwa kipindi hiki. Maana wengi wamekaa kwa kuangalia maisha yao kwamba wanataka wajenge nyumba nzuri kwa kipindi hiki.
Sasa wengine wamevunjiwa kule huko hawana vibanda, kwa hiyo mpaka sasa hivi hakijaeleweka kama wote watakuja huku au wengine watasambaa mitaani.
Naye